Madhabahu ni nini? Namba moja, madhabahu ni mahali pa kutoa sadaka. Upande mwingine wanaita kafara. Jina Bwana libarikiwe sana. Ndio maana madhabahu yeyote haiishi bila sadaka. Ndio maana Biblia inasema msije mbele yangu mikono. Sasa hiyo kanuni watu wanaitumiaga tu kwa upande mwingine. Inaenda kwa mganga lazima ahakikishe kuku amebeba. Lakini hata kwa Mungu madhabahu ni mahali pa kutoa sadaka. Jina Bwana libarikiwe sana. Namba mbili, madhabahu ni daraja ya kuunganishwa na ulimwengu wa kiroho. Madhabahu ni daraja ya kuunganishwa na ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wengi wameunganishwa leo kwa ajili ya madhabahu. Mwingine hakuwa na mapepo, lakini siku aliendaga kwa mganga ndo mateso yake yalianzia pale. Bwana apewe sifa. Kwa sababu umeunganishwa tayari katika ulimwengu wa kiroho. Jina Bwana libarikiwe. Namba tatu, madhabahu ni mahali pa kusimikwa. Ndio maana ukiona kuna mwingine tunamwombea, pepo anasema huyu ni wangu, huyu ni wangu. Atakuwaje wako? Alitolewa sadaka. Bwana apewe sifa. Unasikia kabisa pepo anasema mnataka kumpeleka wapi? Huyu ni mali yangu, hiyo ni wangu. Kwa sababu ni mahali pa kusimikwa. Ndio maana tunawaambia watu, hata ukizaa mtoto wako mlete kwa madhabahu, asimikwe kwa madhabahu. Haleluya. Madhabahu itamuongelea mema. Siache kuleta mtoto kwa madhabahu bado akiwa mdogo, ili madhabahu mengine siwe na nguvu juu yake. Lakini sisi tuliozaliwa zamani, utakuta kwamba ulipozaliwaga watamuita babu, watamuita sijui shangazi, wanachinja mbuzi, wanafanyaje sijui, wanachukua sio damu ya mbuzi wanakupaka, wanakuambia sio maneno gani, kumbe wanakusimika. Bwana posi, bado nashangaa umeunganishwa kwenye vitu vya ajabu ajabu. Nitaongea na wewe. Haleluya. Jinsi gani watu wengi wameunganishwa. Kuna vitu vingi ambao umeunganishwa. Utakuta mtu amekufa, wewe unaenda kuongea naye. Usitusahau. Endelea kutukumbuka. Ukiona mjomba mpe salamu, mwambie tunamkumbuka bado. Ukiona baba mdogo mwambie pia bado hatujamsahau. Ungeandika barua tunaweka kwa jeneza unapelekea. Bwana pesi. Sasa unaanza kulala unaota vitu vya ajabu ajabu, unasema imetoka wapi? Kumbe kinywa chako mwenyewe. Tutaongelea vitu vya kinywa. Bwana pesi, tutaongelea kinywa, tutaongelea tabia. Tabia ya mtu. Wewe umeshaokoka, lakini tabia yako inaweza pia kukuunganisha. Acha kwambie vitu vingine sio kwamba mahali unaposali Mungu hataki kukujibu. Vitu vingine sio Mungu, ni wewe. Vitu vingine sio mchungaji, ni wewe. Tabia inaweza pia kuchelewesha baraka zako. Inaweza pia kukuunganisha na vitu vingine. Tabia. Jina Bwana barikiwe sana. Jina Bwana barikiwe sana. Jina Bwana barikiwe sana. Tabia. Na unaweza kuombewa. Ndio maana kuna vitu vingine unamwombea mtu lazima, lakini lazima mtu akiri ile ni tabia ito. Jina Bwana barikiwe. Sasa madhabahu ni mahali pa kuasimika. Kuna watu wengi wameasimika. Namba 4, madhabahu inaongea. Madhabahu inaongea. Haleluya. Inaongea. Kama pia madhabahu ya Mungu inaongea mema juu yako.
Inaongea baraka juu yako, inaongea mafanikio juu yako. Lakini kuna pia madhabahu inaongea huyu atakuwa mlevi tu. Maana wewe hata ukipata pesa wanakupeleka. Haleluya. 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 Jina Bwana ibarikiwe sana. Jina Bwana ibarikiwe sana. Jina Bwana ibarikiwe sana. Namba 5, madhabahu inadumu. Tumesoma na wewe, Biblia inasema hiyo madhabahu mpaka leo ipo. Maana yake inaweza kudumu miaka. Mtu anaweza kufa lakini madhabahu haiwezi, kwa sababu madhabahu ni ile agano iliyotengenezwa. Haleluya. Yanaweza kuendelea kudumu. Lakini atukuzwe Yesu aliyekuja kutusaidia ili kupitia kazi yake msalaba tuweze kutoka kwa jina na Yesu. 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 Haleluya. Haleluya. Sasa utaelewa hivi, Mungu anakutana na Musa. Namba 1, Israeli walikuwa wanalia, lakini Israeli walikuwa hawashughulikii adui yao. Wanalia, mateso yetu, shida zetu, tabu zetu, lakini walisahau kushughulikia adui yao. Mungu alipokutana na Musa, Mungu akamwambia Musa, nimeshuka ili kukomboa watu wangu. Nimeshuka ili kuokoa watu wangu. Lakini mwishoni anamwambia Musa, nenda kwa Farao. Kwa nini alimtuma kwa Farao? Kwa sababu Farao ndo alikuwa misingi ya mateso ya Israeli. Alijua ya kwamba Musa akimshinda Farao, Israeli wanakombolewa. Haleluya. Na mimi natamka leo, Farao yako aanguke leo kwa jina la Yesu. Farao anayekutesa aanguke leo kwa jina la Yesu. Farao anayeinuka juu yako aanguke leo kwa jina la Yesu. Kila Farao ya maisha yako aanguke leo kwa jina la Yesu. Mungu akamwambia, nimesikia mateso ya watu wangu, lakini ili watoke, nenda kwa Farao. Yesu kabla atuingize sisi kwenye utukufu mkubwa, Yesu akajiandaa kwa maombi siku 40. Alipomaliza akakutana na Ibilisi. Haleluya. Na Ibilisi akaja kwake kwa sura ya mmiliki wa vitu, kwamba hizo vitu vyote unaona mimi ndo naimiliki. Kumbe Yesu ilibidi amshinde. Akafunga siku 40. Biblia inasema akapambana naye. Jina Bwana libarikiwe sana. Alipomaliza kupambana naye, Biblia inasema Mathayo sura 4 mstari 11, malaika wakaja kumhudumia. Jina Bwana libarikiwe sana. Yesu yuko na wewe. Roho Mtakatifu yuko na wewe. Mungu yuko na wewe. Lakini Mungu amekuokoa ili uwe mwanajeshi ya kubomoa kilichotendeka kwa nyumba yako, ya kubomoa kilichotendeka kwa familia yako, ya kubomoa kilichotendeka kwa ukoo wako, ya kubomoa hizo vitu ili maisha yako anze kuishi wema na baraka za Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. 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 Mungu amekuokoa ili uwe mwanajeshi sasa, ili uingie kubomoa. Usipatane bali ubomoe. Kwa sababu vile vitu ukibomoa, maisha yako yanaanza kushuhudia wema wa Bwana. Maisha yako yanaanza kushuhudia utukufu ya Bwana. Kwa sababu misingi ikibomolewa, nyumba utaki usipotaka itaanguka tu. Misingi ikibomolewa, vingine vitaanguka tu. Ndio maana Israel wakawa na vita, lakini wakasema hapana. Israel na Wafilisti wakasema tunaweka mtu mmoja tu, huyo mtu Wote na nini pia wekeni mtu mmoja awakilishe wote. Utaelewe kwamba vita ya Daudi na Goliath ilikuwa sio vita vyao, ilikuwa vita ya taifa. Wakasema atakayemwangusha mmoja wao, wengine wote watakuwa watumwa juu chini ya yule mtu, ya ile taifa. Maana ukiangusha Daudi, Israeli anakuwa watumwa nyuma ya Wafilisti. Ukiangusha Goliath, wale wengine atakao watumwa nyuma ya Israeli. Kwa lugha nyingine, ukiwaangusha maana unaanza kutawala juu yao. Kuna mtu mmoja leo Goliath wako ataanguka na utaanza kutembea juu ya watesi wako. Utaanza kutembea juu ya adui zako. Utaanza kutembea juu yao. Nasema utatembea juu yao. Nasema utatembea juu yao. Nasema utatembea juu yao. Nasema utatembea juu yao. Kwa jina la Yesu. Nasema utatembea juu yao. Haleluya. Ili uanze kutoka, namba moja ni kupata ufahamu. Hosea sura 4 mstari wa 6, wote tunajua inasema watu wangu wanafanyaje? Mungu anasema wanani? Mungu anaanza kusema wanani? Watu wake. Kumbe hata watu wake wanaweza kuangamia. Si kama tunaisomaga vizuri. Mungu mwenyewe ndo anasema ni kina nani? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Yohana 8:32 inasema kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Jina Bwana libarikiwe sana. Ndio maana neno la Mungu inakuja kutusaidia kupata ufahamu. Unaanza kuelewa, kumbe, kumbe. Ndio maana Paulo alipopata ufahamu akasema vitu vilivyokuwa faida kwa ajili yangu nikaidharau kwa ajili ya Kristo. Kumbe akaona mwanzo hakuwa na ufahamu, alikuwa anaona ni kawaida tu. Alipopata ufahamu akasema vitu vilivyokuwa ya faida kwangu nikaidharau kwa ajili ya Kristo. Waebrania 11:24 inasema hivi, Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Musa alipokuwa mtu mzima, kwa lugha nyingine alipopata ufahamu. Kwa sababu kwenye Biblia ilikuwa ukiwa chini ya miaka 40 bado wewe ni mtoto. Leo sheria inasema miaka 18, lakini wakati ule ilikuwa miaka 40 bado ni mtoto. Unategemea wazazi bado. Unalishwa miaka 40. Sasa Musa alipopata ufahamu akakataa kuitwa, akasema kuanzia leo siitwi tena mtoto wa binti Farao. Akakataa. Kumbe kuna vitu vingine ili ukatae lazima kwanza upate ufahamu. Kuna vitu shetani amefanya kwetu iwe kawaida. Watu wote wanateseka, watu wote wanaumwa pressure, watu wote wana tatizo, watu wote hivi, watu wote maisha ni ya tabu, watu wote siku hizi hawafanikiwi. Mimi sio mtu wote, mimi ni mimi. Naongea na mtu mahali hapa. Sema mimi sio kama watu wote. Tunaweza kuzaliwa siku moja lakini sekunde tofauti. Hata kama ni mapacha kila moja na sekunde. Maanake wewe sio kama watu wote. Sasa adui anafanya watu waelewe kwamba watu wote, watu wote, watu wote, maisha ulionao watu wote pia. Maisha ulionao hata mabinti wengine hawaolewi siku hizi. Maisha ulionao hata watu wengine kula ni shida tu. Maisha ulionao hata wengi wamesoma hawana kazi kama wewe. Anakulazimisha kwanza uamini kwamba ulichonacho ni kama watu wote. Lakini nakwambia leo pata ufahamu. Mungu hajakutuma duniani ili uteseke. Biblia yangu inasema mawazo ninawawazia nini, asema Bwana, ni mawazo ya mema wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini. Mungu anakuwazia mema. Kama kuna mzazi pekee ambaye angekuwa na kwenye mwili hata wote kama ungekuwa unachagua mzazi tungechagua tuwe kwake ni Mungu. Mungu kabla uweke mtu duniani anamwandalia mazingira.
Bustani Edeni, anaweka miti, anaweka vyote ili mwanadamu hata sekunde asiteseke. Mungu anawaza ili mwanadamu akija duniani. Sisi ingekuwa mwanadamu ndo anaanza kuumba vitu, angeanza kwanza kuumba watu ili wamsaidie. Hata kilala na njaa lakini amsaidie kwanza kazi. Lakini Mungu anawaza kwanza tofauti, niteseke mwenyewe kwanza, niweke miti, niweke bustani, akija mwanadamu asipate tabu. Kumbe Mungu anakuwazia mema. Ulisoma kwenye Biblia utaona Elisha, Elia anakimbia kwenye nyikani, Mungu anatuma kunguru aende kumulisha. Kumbe kuna wakati mwingine Mungu anataka ule upate nguvu. Israeli wanatembea, Mungu analetea mana wale. Kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Naongea na wewe jioni ya leo, Mungu anakuwazia mema. Biblia inasema Yesu alikuja ili tuwe na nini? Tena tuwe nayo tele. Sio tuwe na uzima, uwe na uzima tele. Hiyo ndo kazi ya Yesu, alikuja. Anawaza kwanza maisha ya mwanadamu aishi. Ndio Biblia inasema mtu yeyote atakayenifuata atapata kwenye ulimwengu huu mara 100, alafu kwenye ulimwengu unaokuja nini? Uzima milele. Kumbe Mungu anakuwazia mema. Sasa mara 100, hata hiyo mara moja hujapata bado. Sema amen. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema mutakapoishi nyumba, sio tu nyumba, kuna nyumba na nyumba. Akasema mtakapoishi nyumba, mtakapoona pesa yenu kufanyaje? Kuongezeka, ng'ombe zenu kuongezeka, mali zenu kuongezeka. Maana Mungu anakuwazia mema. Lakini adui akaona mtu yuko kwenye mipango ya Mungu, akasema hapana, nitafute namna ya kuingia kupenya ili watu wanawatoe kwenye mipango ya Bwana. Akatafuta namna ya kupenya. Lakini nataka nikuambie, wiki tutarudi kwa mipango ya Bwana. Tutarudi kwa mipango ya Bwana. Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna vitu vya kushughulikia. Daniel anafunga na kuomba. Mungu ameshamjibu. Mambo mengine sio Mungu, wewe ifanyie kazi. Siku ya kwanza tu, maana Mungu, kuna mambo mengine Mungu hakutaka hata mtu aingie. Sema amen. Mungu alitaka Daniel aendelee kuomba tu bila kufunga. Siku ya kwanza tu. Biblia inasema siku ile ya kwanza tu alipotaka kuomba, Mungu alimjibu tayari. Lakini kazuiliwa mahali. Anaendelea kuomba. Maana yake angekata maombi siku hata ya 20 asingeipata. Kuna mtu anaelewa vizuri? Angekata maombi hata siku ya 15 asingepata. Baadaye angesema nimefunga sana lakini sijaona. Kumbe Mungu alitaka aendelee, aendelee. Ilipofika siku ya 21 moto ule ukazidi. Malaika mwingine mwenye nguvu anaachiliwa, anakuja kukomboa majibu ya Danieli. Anamwambia alipokombolewa wanaletwa kwa Danieli. Akaambia sijaja leo mimi, unavyoniona hivi nilitekwa. Malaika alitekwa. Bwana asifiwe. Akaambia nilitekwa, lakini Mikaeli akaja kunikomboa. Kuna mtu alielewa vizuri? Kuna mtu alielewa vizuri? Kuna watu wengine hapa, ndoa yako iliachiliwa zamani, kazi yako iliachiliwa zamani, gari yako ulilala kabisa ukaota umekuwa na maisha pako unashangaa, lakini unastuka unasema ninakataa kuishi kama mchawi. Mchawi akilala usiku ni tajiri kupita wote, akiamka mchana 5,000 anakosa. Ninakataa wewe Mkristo kuishi kama mchawi. Kuanzia leo uishi maisha halisi kwa jina la Yesu. Uishi maisha halisi kwa jina la Yesu. Uishi maisha halisi kwa jina la Yesu. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Ndio maana maombi ya kupomoa na kuvunja ni muhimu sana kwa Mkristo. Ndio maana Yesu anasema nimewapa amri, nimewapa mamlaka. Ndio maana Biblia inasema mtu yeyote anayempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake, Biblia inasema kwamba amewapa mamlaka ya kuwa. Maana unakuwa na kautawala fulani, unakuwa na kamamlaka fulani ili ya kutawala na kubomoa.